Jambo, je, unapenda kutumia mtandao kwenye simu yako au kwenye kompyuta? Kuna uwezekano mkubwa kwamba ndugu yako mdogo atakuwa na hamu ya kutaka kuingia kwenye mtandao pia. Na mtandao una raha zake pia. Lakini mtandao sio mahali salama kila wakati kwa watoto kucheza. Sio salama kila wakati kwa ndugu yako mdogo. Wazazi wanaweza kosa kujua jinsi ya kuwalinda dhidi ya madhara. Kwa hivyo ni vyema sana ikiwa utaweza kuwafundisha.
Unaweza kuwa mtu bora kabisa kuwasaidia jinsi ya kujilinda. Je, uko tayari kujifunza vidokezo vya kuweka kila mtu salama?
Mfundishe kaka au dada yako mdogo kutopeana habari nyingi mtandaoni.
Kumbuka, hakuna kitu kwenye mtandao ambacho ni cha faragha kabisa.
Kuwa mwangalifu sana unapoweka picha mtandaoni. Ikiwa hutaki wazazi wako wazione, basi usiziweke mahali popote. Picha yako inaweza hata kupeanwa na mtu unayemwamini kama rafiki. Basi jilinde, weka nywila zako kama siri na usichapishe habari za kibinafsi kama anwani yako au siku yako ya kuzaliwa mtandaoni.
Mtu anaweza kuiba na kuitumia kujifanya wewe. Ndugu yako mdogo au dada yako anaweza kufurahia kuungana na watu kwenye mtandao wa kijamii.
Mtandao wa kijamii ni njia ya kufurahisha ya kuzungumza na marafiki, lakini ndugu yako mdogo anapaswa kuwa mwangalifu kuhusu kuungana na watu ambao hajuani nao katika maisha ya kawaida.
Wafundishe kwamba ikiwa mtu yeyote anawafanya wasikie wasiwasi au woga, acha mawasiliano mara moja na mwambie mtu mzima au alongsider.
Mwambie ndugu yako mdogo akubali tu maombi ya urafiki kutoka kwa watu anaowajua katika maisha ya asili.
Na kamwe, kamwe, kamwe usiende peke yako kukutana na mtu unayemjua kutoka mtandaoni. Mtazame ndugu yako mdogo au dada kuhakikisha wako salama kutokana na madhara mchana au usiku. Na labda haukutambua hii, lakini kuangalia simu kitandani usiku kunaweza kufanya iwe ngumu kupata usingizi.
Oh, ndio sababu nimekuwa nikipata shida kulala na ndoto za ajabu. Mtandao umejaa vitu vya kuburudisha, michezo ya video, muziki na utani, lakini sio kila kitu ni kizuri. Muda si muda, ndugu yako mdogo atapatana na ponografia. Hizi ni picha au video ambazo hazifai kwa watoto. Mtazame Andy anapoelezea hatari za ponografia kwa kakake mdogo.
Nilitaka kuzungumza na wewe juu ya picha au video ambazo watoto shuleni wamekuwa wakizungusha. Video hizi zinaonyesha wanawake na wakati mwingine hata watoto wakitibiwa kwa njia ambazo sio za kiafya au nzuri. Mungu alitufanya tuhudumiane kwa heshima na tunahitaji kuwatendea wasichana heshima pia. Kila mwanamke na msichana kwenye mtandao ni mama au dada ya mtu. Basi, hebu tusaidie kuwalinda kutokana na madhara. Sawa? Nataka pia ulinde akili yako mwenyewe. Unapojaza akili yako na picha hizi, ni ngumu kuwa na uhusiano mzuri kwa wanawake na wasichana. Basi, hebu tutiane moyo. Sawa? Ikiwa mtu yeyote anakuonyesha vitu hivi, unapaswa kuniambia. Tutalinda dhidi yake pamoja.
Kazi nzuri Andy. Mtandao ni pahali pazuri na pamejaa vitu vya kufurahisha kutazama. Lakini unahitaji kujilinda na kuhakikisha kwamba ndugu zetu wadogo wako salama pia.
Tukutane mtandaoni.
Tukutane mtandaoni.